Naitwa Edson Kilatu, ni mmoja wa mawakili ambao wanamsimamia kesi Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, kwenye kesi yake dhidi ya Waziri wa Kilimo, ambayo pia inahusisha vile vile Waziri wa Fedha, inahusisha Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, pamoja na Bodi ya Sukari na makampuni mengine matatu ikiwepo kampuni ya Itel pamoja na kampuni ya Zenji Merchandise kwenye sakata zima ambayo linahusu sukari, ambayo pamoja na mimi tupo na mawakili wenzangu Dr. Nshala, wakili Seka, wakili Makore pamoja na wakili Frederick Msaki. Lakini pia ni shukuru wananchi na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia jambo hili kwa ukaribu toka tumelianza. Siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 10 2024, shauri letu lilikuwa limekuja kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa mapingamizi ya awali ambayo yalikuwa yametolewa na upande wa walalamikiwa. Sasa moja ya mapingamizi ambayo waliyaleta, walikuwa wanatoa hoja kwamba shauri hili halitakiwa lije kama kwa njia ya kikatiba, walitaka lije kwa njia ya mapitio ya kimahakama au tunaita judicial review kwa lugha ya kitaalamu. Kwa hiyo na hoja zao zilikuwa ni wamezungumza vitu vingi kwamba kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunahoji uhalali wa maamuzi ambayo yalifanyika na Bodi ya Sukari, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo pamoja na wadau hawa, hasa kwenye kupata vibali vya uagizaji sukari nchini bila kufuata sheria za nchi au kwa kukiuka sheria za nchi. Kwa wakasema hilo lingeweza kufanyika kupitia mapitio ya kimahakama, judicial review, badala ya kupitia mfumo wa kawaida wa masuala ya kikatiba. Sasa upande wa Mheshimiwa Mpina, sisi kama mawakili wake ni kwamba sisi tulikuwa na hoja yetu, hoja zetu za msingi kwamba jambo hili lisingeweza kupita kwa njia hiyo kwa sababu ya aina ya maombi ya vitu ambavyo tunahitaji mahakama iweze kufanya. Moja ya kitu ambacho tunahitaji kiweze kufanyika ni kwamba tunataka kwanza mahakama itamke kwamba kilichofanyika ni kinyume na katiba. Sasa huwezi ukatamka ukatiba wa matendo au wa jambo lolote ambalo limefanyika kwa kupitia njia ya uchochoroni. Kwa hiyo lazima upite kwenye njia ya mfumo wa kesi ya kikatiba ndio unaweza kupata nafuu hizo. Lakini cha pili kingine kwenye maombi yetu ni kwamba kwa sababu kuna watu walinufaika na vibali vya sukari kinyume na sheria, tunataka vile vile ile faida ambayo waliipata hasa misamaha ya kodi, kwamba mahakama iweze kuagiza kwamba Kamishna General wa Mamlaka ya Mapato aweze kukusanya hiyo hela iweze kurudi kwenye serikali, kwa sababu ni hela ya umma, ni hela ambayo inawagusa Watanzania wote. Kwa hiyo na tusingeweza kupata njia hiyo kwa kupitia hiyo mapitio ya kimahakama, ila kwa kupitia shauri hili la kikatiba pekee ndio tungeweza kupata nafuu hiyo. Na kimsingi ni kwamba kabla hujachagua upitie njia ipi, unaangalia ufanisi. Ufanisi kwamba ni njia ipi ambayo ina ufanisi ambayo itakupa au itakidhi kiu ya yale maombi yako ambayo unahitaji au kile ambacho unahitaji mahakama iweze kupatia. Sasa tusingeweza kwenda kwenye njia ambayo haitatufikisha kule ambako tumekusudia kuweza kufika. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya hoja msingi sana ambayo imeleta mjadala. Na ikumbukwe hizi hoja pamoja kwamba zilikuwa tatu tu, tumeanza mahakama kwa maana ya ubishani huu toka mchana majira ya saa 8 kamili mchana na tumeenda mpaka hii saa 1 usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Pande zote zimepata nafasi ya kuweza kujenga hoja zao kwa kiwango ambacho waweza kujenga, na mwisho wa siku mahakama imefika mahala baada ya kuwa tumemaliza pande zote, basi imeweka utaratibu kwamba tarehe 25 mwezi wa 10 saa 6 kamili mchana basi mahakama itakuja kutoa maamuzi kuhusiana na mapingamizi haya ya awali ambayo yalijitokeza. Lakini pamoja na hilo la namna ya kufungua kesi, hoja zingine ambazo zijitokeza, wenzetu upande wa serikali pamoja na makampuni haya walisema kwamba kesi yetu haina mashiko au wanaita frivolous kwa lugha ya kigeni, na sisi tumejaribu kuonyesha mahakama kwamba ili ulete pingamizi lazima uonyeshe kwamba jambo ni la kisheria kwa 100%. Sasa kama ni jambo ambalo linahitaji ushahidi, kwa sababu ukisema hoja yangu haina mashiko, maana yake lazima upitie ushahidi wangu ili uone kwa ushahidi huu mashiko hayapo. Sasa kwenye hatua hii hatujapitia ushahidi. Kwa hiyo ukisema swala letu halina mashiko, maana yake umeanza kuwa mpiga ramli.
Unapigia ramli ambayo kwenye sheria, nadhani kwenye sheria zetu hatufundishwi ramli. Sisi tunafundishwa kwamba tutajenga hoja, kama ni jambo linahitaji ushahidi wasubiri ushahidi. Ushahidi ukija tutapata ukweli ni nini kwenye hilo. Lakini walikuwa na hoja nyingine kwamba walikuwa wanasema viapo vyetu, viapo vya mteja wetu Mheshimiwa Mpina vilikiuka baadhi ya taratibu ambazo zinatambuliwa kwenye sheria yetu, hasa ile sheria ya mwenendo wa madai kwenye oda ya 19 kanuni ndogo ya kwanza ambayo inataka kwenye kiapo uweke vitu ambavyo ni zile hoja tu, sio mambo ya kisheria au mambo ya maoni binafsi au hoja kwa maana ya argument, kwa maana kama ni ubishani au mapingamizi au vitu vya aina hiyo. Sasa sisi tumejaribu kuonyesha kwa kadri ambayo tumeweza kwamba sisi tulichokileta kwenye mahakama ni hoja, hatujaleta mambo ya mapingamizi, hatujaleta mambo ya ubishani kama wao wamezungumza, wala hatujaleta mambo ya kusadikika ya mitaani. Tumeleta vitu ambavyo mteja wetu ni mbunge, kwa hiyo ni taarifa ambazo ana uhakika nazo, na bahati nzuri ameambatanisha na vielelezo mbalimbali ambavyo vinaonyesha pia vyanzo vya taarifa zake ni nini. Kwa hiyo kwenye mazingira tumeona pia hiyo hoja yao ni kwamba ilikuwa ni hoja ambayo imekosa miguu ya kusimamia. Ni hoja ambayo ipo imeletwa tu, ni kama tu kwenye mpira kwamba angalau hata mpira ukisha basi upige hata chenga nyingi. Kwa hiyo tunaamini wenzetu wameona kwenye mpira angalau basi waache rekodi hata kupiga piga chenga nyingi, ambao ni utamaduni ambao umeweza kujitokeza kwa siku za karibuni. Kwa hiyo vinginevyo ni kwamba tumeweza kujibu hizo hoja zote vizuri na tunaiachia sasa mahakama iende ikaangalie hizi hoja za pande zote mbili na mwisho wake inaweza katoa maamuzi ya kwamba nini hatima baada ya hapo. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 wahakikishe wanafika kwa wingi mahakamani kuja kufuatia jambo hili, kwa sababu ni jambo lenye maslahi ya taifa, ni jambo ambalo linagusa watoto wetu, linagusa vizazi vyetu. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ibara ya 27(2), sisi ndio wenye jukumu la msingi ya kuhakikisha tunalinda rasilimali za nchi na kuhakikisha hatima ya vizazi vyetu zipo mikononi mwetu, lazima tuhakikishe tunalinda. Kwa hiyo ni kesi ambayo inamgusa kila mtu ambaye yupo timamu na mtu ambaye ni mzalendo wa kweli, achana uzalendo huu wa kuchongwa. Kwa hiyo mzalendo wetu lazima atajua kwamba hili ni jambo ambalo ni serious sana. Asante sana, nashukuru sana.